Interview na Global TV na mimi naitwa Sasha A. Niko na Whozu hapa. Mambo vipi?
Bwana poa.
Za masiku mengi.
Noma noma noma.
Naona mko na maandalizi ya Tigo Fiesta.
Ya Mwenyezi Mungu anatusaidia na tunajiandaa vizuri.
Neno gani la kuongea kuhusu wewe kushiriki katika Tigo Fiesta ya mwaka 2018?
Mimi sina cha kuongea kikubwa sana zaidi ya kushukuru kwa sababu ni nafasi kubwa kwangu na imenipa experience mpya kwenye muziki huu wa Bongo Flava, na nimejituma kadri ya uwezo wangu na watu wameona na watu wengine wamependa, umenielewa? Ya, hiyo ni nafasi ambayo sikupata kiurahisi. Sio kwamba nimeamka tu nimeitwa bana unabidi, hapana. Nilipewa nafasi wakiniamini kwamba naenda kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kazi ya kuonyesha kwamba bana mimi nina vitu hivi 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 na hivi. Kwa hiyo baada ya kuonyesha basi mkoa huu ukionyesha kikubwa wanakupa mkoa huu. Kwa hiyo mimi nilijituma vitu sehemu zote.
Okay, tunamuona Diamond Platnumz ameanzisha festival yake naye kama msanii mkubwa wa Bongo Flava. Je, hiyo unaichukuliaje? Ni kama challenge na wewe siku utakuja kufanya festival yako ama?
Ya, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa na ametutangulia na miaka mingi sana kwenye game ya Bongo Flava. Kuanzisha Wasafi Festival ni kitu pia kikubwa na kina manufaa kwetu sisi wasanii. Kwa hiyo ukipata pia nafasi kwenye Wasafi Festival ni jambo pia la kushukuru. Unatakiwa usiwaangushe. Umenielewa sijui? Yaani popote unapopata nafasi onyesha uwezo wako na ongeza jitihada ili hata mwakani na miaka inayokuja uweze tena kutambulika kama wakiandaa tena Wasafi Festival wajue bana, kuna msanii anaitwa Whozu anafanya vizuri, tumweke kwenye list. Ya, kwa hiyo unapopata nafasi cha kwanza unabidi ushukuru na uweke akilini kwamba inabidi nikafanye makubwa zaidi na zaidi ili miaka ijayo, kwa sababu nafikiri kilivyoanzishwa sio kwamba ndio kimeanzishwa leo, hakitafanyika miaka inayokuja. No, na ni kwa ajili ya kwetu sisi wasanii. Kwa hiyo kikubwa unachofanya ni kwamba ukishapewa nafasi inabidi uwe tu mbunifu na usizoeleke kwenye jukwaa la Wasafi Festival au jukwaa lolote lile la tamasha. Yeah.
Ruge Mutahaba ambaye ni meneja wa vipindi wa Clouds TV ambaye naye pia ilibidi awepo katika Tigo Fiesta 2018. Anaumwa, anajua mmeshirikiana sana katika mambo mengi. Una lipi la kuchangia kuhusu hiyo?
Yule ni mlezi kwetu sisi pia wasanii na namuombea kwa sababu kuumwa, hamna mtu anayependa kuumwa au kumuona mwenzako anaumwa. Ni changamoto tu za maisha. So tupo kwenye kumuombea na tunaamini kwamba atapata nafuu na atarejea tena kazini na tutafanya naye kazi. Ya, jambo la kumuombea tu Mungu. Vitu vingine tunamwachia tu Mwenyezi Mungu, yeye ndo muweza wa yote na yeye ndo kwenye kila kitu.
Na vile vile upande wa pili tunaona Wasafi Festival ndo wameanzisha na vile vile inafanyika on Saturday if I'm not mistaken. Sasa na sio kwamba itaishia hapo tu, itaenda mikoa mingine mbalimbali. Je, ukipewa nafasi ya kuwa mshiriki wa Wasafi Festival utaichukuliaje hiyo opportunity?
Cha kwanza nitashukuru na nitaona ni mwenye bahati kwa sababu nakuwa nimepata nafasi nyingine tena. Unajua kuna wasanii wengi, lakini mimi nikipewa tena nafasi, ikiwa tena bana umeitwa kuperform labda mkoa fulani kwenye Wasafi Festival, unafanya kwa sababu kibiashara. Sijui umenielewa? Kwa sababu wote sisi wasanii hatuimbi kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Hii ni kazi, kama mtu anavyoamka asubuhi anaenda ofisini, anatoka jioni, mwisho wa mwezi anapokea mshahara.
Okay, well, that was Whozu and this is directly from Global TV na mimi naitwa Sasha A. Usisahau kutufollow Instagram na Facebook at Global Publishers na Twitter at Global Habari. Vile vile baki na Vodacom, wana ofa mpya za simu janja za mkononi. Pia vuna point uweze kununua salio na vitu vingine mbalimbali. Until next time.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.